Basi tunaendelea na filamu yetu tamu ya The City, lakini kabla sijaendelea, nikusihi ubonyeze neno subscribe lenye alama nyekundu hapo ili uweze kupata update zetu pindi zinapotoka. Sherehe ikaendelea nje ndani, Sinis akaangua kilio huku akipata maumivu ya mjukuu wake kupelekwa kwa Sirin na akarudishwa chumbani. Nidim alipotaka kutoka akasikia sauti ya mtoto ile, anaangalia akumwona Simri. Sinis alipofikishwa chumbani akatoka na kujisemea, unataka kupima uwezo wangu Sirin. Simri akabananishwa na Nidim hadi aseme kwa nini amempeleka mtoto, ndio atamsaidia ampeleke. Wakati Simri akajizungusha kusema ukweli. Nurten akaja na kumchukua mtoto nje. Kadi za DNA zikaanza kugawiwa ndani. Sinis akaanza kuhaha. Simri akampigia simu Simri akamwambia, mzigo wangu nilioutuma, maana nilijua huwezi kutimiza ahadi. Wageni waalikwa wakaanza kufungua mabahasha. Damla na Seki wakashangaa kuona zile bahasha, ikibidi nao wafungue. Simri alipochungulia akamwona Aga, akamwambia mtu wake amepeleka Aga ile bahasha ndani. Simri na Damla na wageni wote wakaona kilichomo ndani, kila mtu akabaki kupigwa na butwa. Nidim na Simri wakatoka. Nidim naye akafungua yake, Aga akiwa ndani naye akafungua yake. Hapo hapo akaanza kuungulia. Sinis akaja kuchungulia akakuta anaashiria kuanguka chini, akafunga mlango akarudi chumbani kwake. Seki kichwa kikaanza kuuma akimwangalia Nidim kwa hasira, kisha akaenda ndani. Wakati huo Seren akifurahi ushindi. Seki kaenda kwa Aga kakuta yupo chini, akaanza kuomba msamaha. Nidim Simri nao wakaenda ndani. Simri kufika akajaribu kumwangalia, lakini Aga baba yake akawa kavuta muda huo tu. Baada ya mwili ukaja kuchukuliwa, Simri kuona hivyo akaanza kujiuliza eti Aga baba. Seki baada ya mazishi katema nyongo yote kwa mama yake, kisha akamwambia wamtoe Sinis kwenye ile nyumba, hataki kumuona. Damla akamkingia kifua mama yake asifukuzwe, kisha na yeye akasema sana.